Ground ni moto. Pia bank wananyoroshwa. Pia bank wanapokea viboko. Sasa majina ni Njogu Surveyor. Hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa kuna hii aspect ya kwenda kukopa loan kwa bank. One thing ili uweze kukopa loan kwa bank chenye unaangalianga ni your cash flows. Let's say uko na rentals one house, alafu hizo rentals umezipitishia tenants wako wamekulipa wote, wamepitisha pale kwa payment zote zimepitia kwa bank. So within 6 months bank statement yako itakuwa salama. Then una approach bank unaambia nataka mnikopee. So ukiambia wakukopee, wanakuambia ndio, naona cash flow zako ziko salama ya hii nyumba yako ama biashara yenye unafanya, tunaona cash flow ziko salama, lakini hii amount yenye unataka, what happens hii biashara yako ikasota ama hii rento yako ikasota, what will happen? Sasa ndio naambia uko na backup, unaweza wapea collateral. Collateral ni wa value plot ingine mahali iko high end. Sasa hapo ndipo bank wananyoroshwa. Bank ili nini wanga wako na valuers wao. Hawa valuer ni brother ya surveyor, lakini valuer hana hiyo spatial touch, hiyo coordinates kwa ground kukwambia hii shamba ni hii. Sasa bank wananyoroshwa kupelekwa in the wrong plot. So ujue kwa estate tunajuanga venye kwa estate katikati kuna 9 meter road, alafu kuna barabara. So huko mwisho mwisho kuna 9, kuna maybe 12 meter road, 12 meter road, alafu katikati 9 meter road. Hizi ni 20 plots. So ujue valuer map ukishika hivi, unaweza shika map hivi na pia unaweza pata wrong orientation. So valuer anapelekwa plot number 9. Na hii number 9 ukitoka hii pande ingine na number 11 bado ziko the same. 9 na 11 ziko the same. Just the way na oh, depending na orientation venye umeshika map. So valuer anaenda kwa ground, kumbe kwa ground huu jamaa kuna kitu amejenga, anaenda ana value the wrong plot. So pale valuer yu piga tu picha, anapiga picha, anapiga picha, alafu anaweza kutengeneza report yake. So bank wakienda waangalie ile cash flow za hii biashara yake, ile loan anakopa na ile collateral wameleta, hata wao wana propose wanasema hata we can give you this offer. Wewe ulikuwa unakopa 20 million and now hata tunaweza kupea 30 ama 35. So in the civic education, so valuer anaweza value the wrong plot, na akivalue the wrong plot, loan yako uko na advantage, utaenda juu. So hii najua kwa bankers mtanisikiza na kindly forward these details. So what should happen? Kabla valuer afike kwa ground, tunahitaji kwanza surveyor. Huu surveyor ako na geolocation, ako na spatial aspect ya ground. Na sometimes sasa kama kwa Ardhi Sasa, naonanga Ardhi Sasa ikipiga inatumia GPS kupiga na Google Map wana view venye ground iko. So ujue one thing, Google Map wanga iko 2 years haiko updated. Ukiangalia barabara imejengwa mpya, uangalie kwa Google Map haionekanangi, because the US government has to protect their data, na lazima tukue nyuma yao kidogo ili tusikue hatuko the same time. So what happens before valuer afike kwa ground, unahitaji surveyor ili surveyor confirm that hii map, hii title deed na ground zinaambatana. Na sasa surveyor atafanya nini? Surveyor atachukua register index map ama survey plan aweze kuextrapolate the coordinates. So by the time valuer anapiga zile picha, hatapiga the wrong location, kwa sababu valuer akipiga the wrong location, bank mtaachilia pesa zaidi. Mkiachilia pesa zaidi, na that's the sasa risk yenu inakuwa yule mtu mmempea pesa kiwango yenye maybe hataweza kulipa, kwa sababu obvious kulipa malipo you endanga na your capability, your capacity to be able to settle ile loan. So that is civic education class. Valuer asi value the wrong portion of land. Lakini wewe kwa ground unajua wewe mwenye ulikuwa unakopa loan akienda value ile plot mbaya ni advantage kwako, kwa sababu ulikuwa unategea pesa kiwango fulani na sasa umequalify kiwango yenye iko juu kidogo more than what you can afford. So civic education, we don't want to ati tuende pale tuchukue loan ama to corrupt bank zetu, kwa sababu hizo bank pesa yenye wako nazo ni pesa ya mwingine wameweka. So that was not the education. The moral of the story is, before valuer Afike kwa ground, unahitaji mtu mwenye ako na spatial touch ya ground. Na spatial touch, the only unique identifier wa shamba yako ni geographical coordinates. Najua kuna shamba ambao mtaanza kuargue hizi ni za general boundary, hizi ni za wapi, but wakati value anachukua picha, anahitaji mtu mwenye amemwambia hii title deed ni ya hapa. Umepatana? Na that is civic education. Na kwa ground hizi maneno we must keep educating you. Majina ni Njogu Surveyor. Thank you.